Sana kukuona Temba, unajua muda mrefu hatujaonana na naona sasa hivi kidogo mdogo wangu kimwili kimekuwa kikubwa.
Ndio. Na sio mimi tu, hata wewe pia umebadilika sana.
Kweli, kwa sababu ukiamini nilivyokuwa da, kikweli nimeaswa sana mpaka nimekuja kurudisha majeshi.
Ndio.
So poa. Unajua shida ndo zinamfanya mtu akarudi nyumbani. Wanasema kurudisha mpira kwa kipa ni kujipanga upya kwenye mechi, na mazingira yangu jinsi yalivyokuwa,
Ndio.
nimeona kwanza nisitishe, nitafute kwanza maisha, kwa sababu mziki bila pesa sio kweli, sanaa bila hela sio kweli. Yeah.
Wewe unamaanisha kwamba usipokuwa na pesa hupaswi kabisa kufanya sanaa.
Amna, unafanya lakini inategemea kama kuna mtu anakusapoti, kama kuna mtu anaweza akajitolea kukusaidia, basi unaweza ukafanya pia. Ya, kwa lakini muda mwingi sana inabidi nitumie, kwa sababu kama unavyojua mimi kazini kwangu pale nilifukuzwa ya, kutokana na ile issue ya mke wangu yule.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona basi ngoja niachane na vitu vyote mpaka unaona nimerudi tena hapa.
Sawa.
Ya.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Sisi ndo tuko hapa na mi bana nilijipiga piga nikaamua kununua hiki nyumba na nikaamua kuoa kabisa.
Hongera sana.
Sema jana umefika usiku kwa hiyo kubahatika kumwona shemeji yako.
Kwa unataka uniambie mke wako yuko hapa?
Ya, yupo ndani.
Kweli?
Hey.
Mtoto akisukuma au ni mtoto gani? Maana unajua kitambo sana na sijategemea kama mdogo wangu unaweza ukashushusha bangalo kama hili.
Si unajua tena sisi bana tunabezi sana kwenye kulima na biashara. Kwa hiyo niamua kuvuta mtoto wa Kisukuma, lakini zilinitoka ng'ombe ni balaa.
Hatari. Kwa hiyo huwezi kuchukua mtoto wa mtu mpaka uchukue ng'ombe.
Ng'ombe lazima.
Sio no.
Unachukuaje mtoto wa mtu kwanza, wazee wanakukubaliaje kwanza?
Hiyo sio kweli.
CAREEN. CAREEN.
Kale ni huyo. Mtoto wa Kiarabu nini?
Ya, CAREEN. Huko kusukumani tu.
Usukumani huko. Okay, sawa.
Chagua zangu mtoto akisukuma nikasema ngoja acha huyu nisukuma naye maisha.
Wasukuma ndo wanasukuma Mwanza peke yake.
Si unajua tena.
Hatari kweli, shemeji mtu. Hatari. Oyo. Shemeji, sasa hizi
Salama shemeji.
mzima.
Mzima.
Wow, amependeza shemeji mzuri.
Natunza.
Hongera sana.
Blaza. Ndio huyu sasa.
Okay, mama la mama.
Mama la mama.
Sasa nimefurahi kumfahamu.
Sawa kabisa shemeji yako. Yaani
Mimi naitwa Nagwa. Sijui alishakwambia mdogo wangu kabisa. Yaani nitoka na huyu dogo alikuwa ni mtundu sana ujue. Nashangaa sasa hivi mdogo wangu umetulia, machepele sijaona.
mtu unapokuwa unabadilika, si unajua tena bro.
Yeah.
CAREEN, unaweza kutana na mambo mengine. Kwa hiyo tuta.
Shemeji, karibu.
Asante sana shemeji yangu.
Jisikie kama uko nyumbani.
Haina shida. Ya, msamu. Shemeji. Noma sana.
Halo? Naam. Sawa, dakika chache. Okay. Samahani. Naomba tuahirishe hili zoezi. Maana kuna simu ya dharura imeingia.
Jamani mume wangu, si tumeelewana tunaenda wote leo?
Ni kweli, lakini nimepigiwa ni simu ya kikazi.
Dharura gani hiyo tena jamani? Basi sawa, wewe nenda kazini, mimi niache niende mwenyewe nikamuone. Maana tumemwambia kabisa tunaenda leo, itakuwaje sasa tumwambie tena tumeahirisha?
Hapana.
Hatujisikia vizuri.
Sasa kwenda mwenyewe itakuwa sio vizuri. Lakini subiria nikirudi tutaenda wote. Sio, umenielewa?
Haya, sawa.
Sawa. Dakika chache tu, afu narudi. Sawa.
Kazi njema.
Haya. Nina mgeni pale nyumbani, lakini nikiangalia mimi mfukoni sina kila kitu. Nikasema ningoje nimtafute ndugu yangu HP aweze kunisaidia.
Temba. Sasa kwa nini hukunipigia simu mapema? Ungenipa taarifa mimi ningekuja na hela basi. Lakini hapa tumeonana njiani sasa Sina hela inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo saa 10 hivi utanicheki sawa?
Okay, kwenye saa 10.
Saa 10 tu utanicheki.
Sawa, kwa hiyo nitakupata maeneo gani?
Sasa utanipigia simu na namba yangu wewe. Mbona naishi kizamani sana.
Ah, okay. Hamna shida ndugu yangu.
Haina noma.
Sawa.
Sasa poa fresh.
Poa. Sasa kaka, kama nilivyokuambia kwamba nitakuchikia sehemu ya kupiga mishemishe, lakini pia na chumba cha kwa ajili ya kuishi.
Yeah.
Si unajua hatuwezi kubanana wote katika kile chumba.
Unajua Temba, katika vitu ambavyo naweza nikasema yaani umekuwa ni nafasi ya maisha yangu katika hilo pia. Na sijajua katika kazi imekuwaje.
Katika kazi mimi nadhani baada kama ya siku 3 tu kazi utaanza.
Unataka kuniambia kazi imeshakubalika?
Yeah. Si unajua mimi mwenyeji hapa mjini.
Acha bwana Temba bwana. Yeah.
Blaza, bado niache gani machachari yako tu?
No. Unajua kuna vitu fulani ambavyo ukiniambia vinanifanya nakuwa niko hot. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza nafurahi kuniambia kwamba kazi tayari imeshakuwa sawa. Kwa hapo ni siku 3.
Siku 3?
Basi haina haja, mimi ngoja nikajiandae tu mapema. Yaani nichukue nguo zangu nikunje, naenda kukaa kwa huko au ni go and return, unaenda na kurudi.
Issue iko hivi. Unajua ukishaanza kazi, nadhani pesa utakuwa nayo.
Yeah.
Na ukishakuwa na pesa, utapata pesa pia kulipia chumba, na kujihudumia mahitaji yako mengine.
Yeah. Sasa hiyo Temba si maisha kabisa hiyo. Sasa ningegandana kule Dar es Salaam afu unajua kabisa nimekuja huku na kazi napata eh.
Ni kweli bro. Pia ufanye nayo uoe bwana. Si unajua tena mdogo wako kuwa na mke.
Sasa unaniambia masuala embu toka hapa bwana Temba bwana. Mimi sasa hivi unaniambia masuala ya kuoa.
Au ndio ushagaidi tena?
Kwa sababu wewe umefungia mtoto akisukuma ndani.
Mimi sipendi, si unajua tena.
Eh?
Mimi nimeweka ndani afu bla zangu kweli hivi kweli.
Hapana, mimi niache kwanza nijipange. Sasa hivi sitaki mwanamke. Nimetoka kugombana na yule mwanamke kule. Yaani sasa hivi nimeona kabisa mimi ni mtu wa kiume, nimeshakuwa kwamba sasa hivi nahitaji nijipange. Masuala ya mwanamke tena hayo au nimewaachia kina Temba.
Hivyo Nagwa na huyu na Temba ni ndugu kabisa.
Yule ndugu yake baba mmoja mama mmoja juu. Yaani Nagwa mkubwa alafu ndo anafuata yeye mdogo.
Unajua mimi sielewi. Huyu jamaa amekuja kwa mdogo wake, kwa hiyo si ndio?
Ndio.
Sasa hii ni mkubwa afa anakaa tu bila issue. Mara siku nyingine unakuta amekaa na shemeji yake pale.
Huwezi kuelewa maisha ya watu najua.
Maisha ya watu hali ngumu sasa hivi. Kuja kukaa kwa mtu hauna kazi, mambo gani hayo?
Inategemeana, sometimes labda amekuja kumsalimia ndugu yake na vitu kama hivyo. Hatuwezi tukaingilia sana najua.
Au sio?
Temba, mimi nimekopa hiyo hela. Hebu naomba unipatie. Nikairudishe.
Ni sawa ndugu yangu. Lakini wewe mwenyewe unatambua kabisa. Sasa hivi mimi na mgeni hapa nyumbani. Na kila siku mgeni anatakiwa kupata chakula. Kwa sasa hivi ndugu yangu nivumilie tu.
Temba, sasa nikuvumilie wakati unajua hiyo hela ya mikopo. Wewe mwenyewe unafahamu mikopo. Unaifahamu kabisa. Sasa tufikie hatua tukorofishane mimi na yeye kwa sababu unafahamu hiyo ni hela ya mikopo.
Bwana HP. Naomba nipe siku 3. Nadhani nitakuwa nimemaliza kulipa deni lako.
Haina shida. Sasa sikia, mimi sitaki kukorofishana na yeye kwa sababu ni mshikaji wangu kutoka mbali na tunafanya issue nyingi. Fanya hivyo.
Mimi sitaki mambo mengi.
Hamna shida ndugu yangu. Mimi nakuamini sana. Karibu sana. Unajua mwanamke unatakiwa kuwa mbunifu. Leo unakaanga kashata, kesho unatengeneza kachumbari nini unapeleka hata mashuleni kuuza. Au unaenda kujiunga hata vikoba.
Sawa wewe nikueleweje? Wewe mwanzo ulinizuia mimi kwamba wewe mke wangu mimi sitaki uende huko utashikwa shikwa au umesahau nini?
Sasa hivi hali ya maisha ni ngumu. Hatuna kila kitu. Unabidi tu, unaona sisi tena tuna mgeni. Kwa sababu kama tuna mgeni ndani, ndio hata mwanamke wangu unajishughulisha, mimi napotoka naenda hivi unapita kushoto, mimi napopita kulia unapita kushoto.
Haina shida. Fanya tu kunitafutia mtaji, mimi nitafanya. Niko tayari.
Si ndio maana nakwambia unaenda kukopa kwenye vikoba?
Sasa nikakope vikoba unanipaga hela? Kama unasahau jamani mume wangu.
Sasa mbona mama mwenzio hata mama jirani pale anaendaga tu?
Sinitafutie dhambi. Sasa nikienda kukopa huko hela ya kulipa nitatoa wapi? Wewe mwenyewe unajua kabisa bajeti yetu humu ndani ni ndogo. Hela ya kurejesha huko mimi nitaitoa wapi mume wangu?
Si ndio namaanisha kwamba unaenda kuchukua, sawa, uenda kufanya biashara. Sasa ile faida kwenye biashara sasa ndio unakuwa unarejesha.
Sasa nakuwa na uhakika gani na hiyo biashara kwamba itakulipa?
Nini tena?
Temba. Mwambie baba.
Bwana HP.
Ndiye.
Shwari, mambo vipi?
Mambo.
Karibu Shem.
Asante. Naona uko na shemeji.
Bwana.
Sasa baba, huu mguu wako mwanangu. Jamaa anazingua kabisa.
Sasa kwa nini anazingua?
Yaani anazingua, hana hela kabisa. Hatoi hela mwanangu. Kwa hiyo
Hiyo nahisi ni kwa sababu sipo. Itabidi tuungane mimi na wewe twende moja kwa moja.
sasa twenzetu sasa. Shemeji.
Si uko poa lakini.
Shem karibu.
Baadaye. Twenzetu.
Niko sawa.
Uko sawa.
Aha. Hivi wewe ni mwanamke gani wewe? Hivi wewe una heshima gani ambayo unaweza kunionyesha mimi? Kwa tukio lile ambalo umelifanya kwangu, wewe unahisi kabisa mimi nitakuwa niko sawa? Na unajua kabisa mimi Temba ni mdogo wangu. Kwa hiyo ulikuwa unataka kwamba leo hii akija kusikia situation ambayo unanionyesha kwamba inakuwa ni picha gani kwangu?
Sikiliza shemeji. Najua nimekosea. Naomba unisamehe. Lakini shemeji, kabla Temba hajanioa alikuwa ananipa muda wake. Alikuwa ananitimizia mahitaji yangu yote kama mwanamke. Lakini baada ya kuniweka tu ndani, sijui ni shida gani imempata.
Sasa kama ndio hiyo shida ndio uje kunifanyia mimi tukio kama lile. Kwa kumbe shemeji yangu wewe kumbe ni malaya eh? Eh?
Hapana shemeji, usinifikirie hivyo. Yaani ni hisia tu. Hisia ndo ziliniendesha shemeji.
Hisia.
Mimi ni mwanamke na hisia. Mume wangu hawezi kunitimizia haya. Na sijui amepatwa shida gani.
Nisikilize wewe mwanamke, sawa? Unajua kabisa Temba mimi ni mdogo wangu. Hivi huoni kwamba leo hii akija kusikia kwamba kuna tukio la mimi na wewe limetokea kama hilo, yeye anaipokea vipi kwenye nafsi yake, kwenye roho yake? Unahisi kwamba ni rahisi kabisa kuniambia kwamba eti ni hisia? Wewe ni mwanamke unaweza kuniambia kitu kama hicho kwamba eti ni hisia?
Shemeji, sikiliza. Wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Sasa Temba atajuaje?
Sikia CAREEN, nakuonya. Umenikosea na usije ukarudia tena kufanya upumbavu kama uliofanya. Naomba kuanzia leo unaponiona naingia chumbani, kaa mita 100 na mimi.
Shemeji,
Sina muda huo wa kuongea na wewe. Nadhani umenielewa. Na kuheshimu, jiheshimu. Weka mipaka. Wewe ni shemeji yangu. Yule Temba ni mdogo wangu mimi. Inakuwaje leo hii inakuja kutokea tukio kama hilo?
wewe ni mtu mzima, mimi pia ni mtu mzima.
Haina haja. Kwani tukinyamaza unafikiri atajuaje? Inabaki kwa asili yetu tu.
Aha, okay. Sasa hivi naanza kupata picha. Kumbe usikute hata mdogo wangu kuna vitu unamfanyia ikiwa yeye ajui chochote unachokifanya. Kaa mbali na mimi.
Shemeji.
Una uhakika na unachokisema?
Temba, yaani mpaka hapo mimi kwa macho yangu sikudanganyi.
Katika kuchapa pombe nilikuwa namba wani, mimi nagwa. Katika kuchapa pombe nilikuwa namba wani, mimi nagwa. Ukiniona natumia pesa za, ukiniona natumia pesa zangu, ukiniona naumia jasho langu, ukiniona natumia pesa zangu, ukiniona naumia jasho langu. Katika kuchapa pombe nilikuwa imekaa. Imekaa. Basi nikilewa sina shobo, nikilewa sina shobo na mtu mie, nikilewa na kunywaga masupu mie, nikilewa sina shobo na mtu mie, nikilewa na kunywaga masupu mie. Nakuja chorus hapo. Chorus verse. Katika kuchapa pombe ni yes, tunaanza katika kuchapa pombe ni. Ngoja kwanza hii ni save. Mimi.
Okay, sawa.
Kuwa tu makini. Da. Hawa wanawake hao. Yaani ndugu wawili bado wanawachanganya. Sio poa.
Na shida gani?
Nishakwambia nipo sawa.
Upo sawa wakati naona kabisa upo sawa. Unaumwa?
Mke wangu, ningekuwa ni mgonjwa ningekwambia. Nishakwambia nipo sawa.
Sijakuzoea hivyo. Sijakuzoea hivyo. Mimi mkeo, ukiwa sawa najua, ukiwa haupo sawa pia naelewa. Kwa huna haja ya kunificha.
Siku hazilingani.
Niambie. Kwema huko kazini?
Wewe mwanamke vipi? Nishakwambia nipo sawa. Niache nifikirie mambo yangu. Sasa kila kitu ninachofikiria mimi nataka kukijua, si ndio?
Sio ugomvi sasa.
Okay, kama sio ugomvi naomba utoke. Niache mwenyewe, kuna mambo yangu nataka kufikiria.
Temba, pole sana rafiki yangu. Da, inauma sana kwa kila alichokifanya, sio kizuri, hata mimi nimeumia. Yule ni mke wako, umetoka naye mbali sana, na yule ni kaka yako, na yule ni damu yako kabisa. Usichukulie pupa.
Sawa. Nimekuelewa.
Mimi nakuruhusu fanya vyovyote unavyojua wewe.
Sasa sijaelewa Temba, ni umenitoa tu ndani umesema tuna maongezi lakini bado umekaa kimya. Unamaanisha nini?
Wema wangu umeniponza. Najua ni damu yangu. Umeniachia titi kaka.
Titi.
Kaka, nimekusaidia kwako. Leo imekuwa ni changamoto.
Temba, unajua maneno yako ni sawa na kuchota maji kwenye kisima alafu yakamwagika chini. Unamaanisha nini?
Sawa. Kwa sababu mlandizi huwa anasahau, lakini mtupa maganda hawezi kusahau kamwe. Wewe leo na kunifanyia mimi kitu kama hicho, ukai kufikiria kama mimi ni mdogo wako. Mbaya zaidi, nimekusaidia mangapi?
Temba, mimi sielewi kabisa bwana. Wewe ni mdogo wangu lakini naona maneno yako yamekuwa kama vile yananichakali na kuchoma moyo wangu. Unamaanisha nini sasa kusema hayo? Kwa kunisaidia ndio iwe sababu au kwa sababu nimefika kwako?
Nagwa, wewe ni kaka tu, utabaki kuwa kaka, lakini sio kwa hicho ambacho unanifanyia. Why? Kwa nini? Umekosa nini? Mbona machaguo yapo mengi tu, machaguo ni mengi bro. Why uje nifanyie mimi hivyo? Okay, kwa hiyo lililokuleta ndio umeitimiza, si ndio? Hmm? Yaani kazi iliyokuleta umeitimiza.
Sina maana hiyo Temba. Lakini ukumbuke kabisa mimi ni binadamu. Na hakuna binadamu ambaye amekamilika, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo naamini kwamba mimi ningefanya kitu gani Temba? Kuna vitu vingine ambavyo mimi wewe ni mwanaume mwenzangu siwezi kukwambia, wewe ni mdogo wangu. Actually unaelewa maisha yangu yote. Mpaka natoka Dar es Salaam nafika hapo ndo mtu ambaye amenipokea. So kwa nini mimi nitumie ncha kali kukuumiza wewe?
Blaza, nimekusaidia mangapi? Nimejitoa mara ngapi kwako? Lakini leo unanifanyia kitu kama hicho. Unampiga mke wangu mimba.
Temba, unataka kuniambia mke wako ana mimba? Naomba nisamehe. Niko chini.
No, usipige magoti bro. Wewe ni kaka yangu. Yeah, subiri.
Temba. Temba.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Bro. Haya ndio maamuzi ambayo nimeamua kuyachukua.
Mume wangu, naomba unisamehe.
CAREEN,
Sitarudia tena. Naomba unisamehe mume wangu.
hebu nisikilize kwa makini.
Mume wangu, nitaenda wapi?
Umenisaliti. Umeumiza moyo wangu.
Sitarudia.
Mbaya zaidi na kaka yangu.
Mungu sirudi. Naomba unisamehe.
Bro, shika.
Mume wangu.
Shika.
Lakini
Shika.
Naomba unisamehe.
Shika.
Mungu na kweli sirudi tena.
Okay. Chukua mke wako.
mbona Temba unataka kujaza wapi Temba kati ni kitu ambao mimi na wewe ni kama familia yangu? Unaweza kuvizungumza na mpeleka wapi mwanamke mimi?
Mungu, sirudi tena. Mungu, nakupenda.
Nenda.
Mungu, naenda wapi?
CAREEN. CAREEN, sijui kanifanya nikachukua maamuzi ambayo sihitaji kuchukua. Ondoka CAREEN. Brother. Naomba chukua mke wako muondoke.
Mungu nisamehe. Sirudi tena.
Nadhani ushapata kazi.
Sirudi.
Sehemu ya kuishi sio shida. Utatafuta, wewe ni mwanamume. Katafute kwa uchungu kama tulivyotafuta sisi.
Mungu, Mungu nisikilize. Mungu nisikilize.
Si bingwa. Si bingwa. Sawa.
Nini? Muombe msamaha.
Karen, Karen, haya yote umesababisha wewe.
Muombe msamaha.
Msikie, anaweza akatoka na panga.
Muombe tafadhali, ongea naye.
Sikiliza, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Ongea.
Karen, tuondoke.
Mamu.